Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Siafu Sempeho. Mimi ni mhadhiri mwandamizi na mkurugenzi wa huduma za taaluma kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Lakini mimi ndio mratibu wa kitaifa wa programu hii inaitwa IPOSA. Programu ya IPOSA ni programu ambayo ilizinduliwa rasmi nchini mwaka 2019 baada ya utafiti uliofanywa na serikali kuhusu hali halisi ya vijana ambao wako nje ya shule. Na wakati ule 2015 walikuwa takriban vijana milioni 3.5. Kwa programu hii kaandaliwa ili kuweza kurespond kwenye mahitaji ya ujifunzaji ya vijana hao ambao wako nje ya shule. Na inafanya nini hasa? Vijana ambao wako nje ya shule wanapata fursa ya kurejea kwenye shule tunaziita shule za msingi na ufundi ama post primary technical centers nchini, na wanapojiunga wanajifunza mambo makuu manne. Jambo la kwanza, wanajifunza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Hapa kuna kundi la wale vijana ambao hawakuwahi kabisa kwenda shule, tunaita Kiingereza they never attended. Lakini tuna wale ambao waliwahi kwenda shule lakini wamekaa mtaani muda mrefu mpaka wamesahau kusoma na kuandika. Ukimpa kitabu asome anapata kiugumizi. Kwa hiyo atapata fursa ya kujiunga kujifunza eneo la kisomo. Lakini pia kwenye kisomo hapa wanajifunza pia namna ya kuwa wasomaji wazuri, kwa maana ya kwamba je, ana uwezo wa kusoma mwenyewe YouTube kwa mfano, akasoma kwenye YouTube mwenyewe, ajifunze design mpya za nguo, ajifunze michoro mipya, design mpya za majengo, alafu abebe masomo aliyojifunza mle, afanye vitu kwa vitendo. Kwa hiyo nao ni stadi zile vile za kisomo. Lakini eneo la pili wanajifunza stadi za maisha, ili waweze kuifahamu nchi yao, waweze kufahamu umuhimu wa kuzingatia kanuni za kimazingira kwenye uzalishaji, waweze kufahamu kanuni za afya na mambo mengine mbalimbali ambayo ni mtambuka. Jambo la tatu, wanajifunza stadi za ujasiriamali kwa maana ya philosophy ama falsafa ya kijasiriamali, ajue anawezaje kufanya biashara, ajue anawezaje kusema bidhaa hii bei yake ni hii na sio hii. Unaona ni? Lakini vile vile mtengenezee tabia ya uthubutu wa kufanya vitu bila kuwa na hofu yoyote. Na eneo la nne ni stadi za ufundi wa awali. Kwa eneo hili lengo lake ni kuwafanya hao vijana waweze kupata kuweza kuunda vikundi mbalimbali vya kijasiriamali kulingana na stadi za ufundi ambazo wamefanya nini, wamezipata. Kwa hiyo vijana wanapojiunga kwenye programu hii wanapata fursa ya kujifunza mambo makuu manne kwa pamoja. Sasa huku tunakoenda tuna kitu tunakizungumza, tunasema hivi, anajifunza biashara ya kitu. Kwa mfano wanasema nataka kujifundisha biashara ya ujenzi. Kwa hiyo anapokuwa anaingia kujifunza, haji kujifunza taaluma, anakuja kujifunza nini? Kujifunza biashara ya ujenzi. Kwa anajifunza kuhusu habari ya kufanikiwa kwenye biashara ya namna hiyo. Sasa katika kipindi hiki ambacho tumekuwa tukitekeleza program hii, tumetekeleza kwa mikoa takriban 10, mikoa 8 ya kwanza chini ya ufadhili wa UNICEF na mikoa miwili chini ya ufadhili wa Plan International na Care International. Sasa nchi imepata fursa ya kufanya kazi kwa ukaribu na shirika la wenzetu wa Korea Kusini inaitwa KOICA. Kwa tumepata ufadhili kutoka serikali ya Korea Kusini kupitia shirika lao hilo la KOICA, ambalo kwa pamoja kutoka mikoa 10 ya sasa tutaongeza mikoa 6 mipya ambao ni Simiyu, Shinyanga, hapa Singida, Manyara, Tanga na Pwani. Sasa kwenye kutekeleza awamu hii ya mikoa 6 mipya, mkoa wa Singida ndio umeteuliwa kupokea tukio la kitaifa la kuzindua utekelezaji huu. Kwa hiyo yanayozungumzwa hapa, maelekezo yanayotolewa hapa yanafaa kwa mikoa yote mingapi? 6 ambayo inatekeleza programu hii. Sasa message gani tunataka wananchi waipate? Message ya kuipata ni kwamba tunapozindua tu au utekelezaji wa programu ya IPOSA kupitia ufadhili wa serikali ya Korea Kusini kwa mikoa hii 6, tunataka vijana watoke mitaani, hata kama hajui kusoma na kuandika, atoke mitaani aje kwenye vituo vya nini, vya mafunzo, kutoka kujifunza kuendesha bodaboda Mpaka kujifunza namna ya kuifanyia maintenance bodaboda yake, kutoka kuwa saidi ya fundi mpaka kuwa na uwezo wa kuonyesha biashara kubwa kama ya biashara ya matofali, biashara ya paving blocks and so forth. Kwa hiyo wajiunge vijana. Lakini katika awamu hii pia tumepata fursa ya kujenga karakana pia ambayo watazitumia vijana kwa ajili ya mafunzo, lakini pia na walimu wale wa shule za msingi watapata fursa ya kufundishwa namna bora ya kutekeleza programu hii inayowahusu vijana. Kuna namna ambavyo walimu wanaelekezwa kuwafundisha hawa kwa staili yake, na namna hiyo ni kwamba staili za kusoma na kuandika zimechanganywa kwenye staili za ufundi. Ina wakati anajifundisha ufundi ni wakati huo huo akiwa anajifunza nini? Anajifunza kusoma na kuandika. Kwa ni njia inaitwa njia ya andragogia ambayo wataalamu wanafundishwa namna ya kufundisha watu wazima kujua kusoma na kuandika pamoja na stali za ufundi zilikuwa zimechanganywa pamoja. Kwa hiyo mkoa huu wa Singida tumefika sasa. Baada ya kuzindua, wananchi wajiandae kuleta vijana, vijana waondoke mtaani, waondoke maskani, waje wajiunge na vituo hivi vya mafunzo hapa Singida. Na taasisi ya elimu watu wazima ndiyo imepewa mamlaka chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya kuandaa programu hizi za vijana ambao wako nje ya shule na kusimamia utekelezaji wake. Tunajua kazi ya kutekeleza programu hizi zinafanywa na ndugu zetu ofisi ya Rais TAMISEMI, na wako hapa wote utaona kwa ajili ya kuunga mkono kile ambacho kinataka kufanyika hapa Singida. Kwa hiyo karibuni wananchi, vijana wote karibuni kwenye programu yenu, kwa sababu serikali ya Mama Samia inaona ni muhimu kila kijana apate ujuzi. Kwa muktadha wa sera mpya tunazungumza habari ya mafunzo ya nini? Ya amali. Mama amesema watu wapate elimu yenye ujuzi ili waweze kuchangia maendeleo yao binafsi na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Programu hii haina gharama, ni bure. Serikali ya awamu ya sita inawapenda wananchi na inawajali vijana ambao wako mitaani. Kwa hiyo wajiunge, masomo ni bure na sifa kuanzia yule ambaye hajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Ili jambo tunaamini kwamba hawa wamefikisha miaka 14. Waliokuwa chini ya miaka 14 tutawapeleka kwenye programu ya MEMKWA wajifunze kule, wafanye mitihani ya darasa la saba. Kule halmashauri kuna maafisa elimu ya watu wazima ambao ndio watakaokuwa wanaongoza utekelezaji wa programu hii kwenye level za halmashauri. Kwa taarifa nyingi zitakuwa kule kwao, watafanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu kabisa na maafisa maendeleo ya jamii pamoja na maafisa elimu maalum, kuhakikisha kwamba hata kijana mwenye ulemavu, mwenye mahitaji maalum, na yeye hataachwa na fursa hii ambayo serikali yetu imeweza kutupatia. Taasisi ya elimu watu wazima inaye mkufunzi mkazi wa mkoa. Kwa hiyo ukienda Simiyu, ukienda Shinyanga, ukienda Manyara, ukienda Tanga, ukienda Pwani na hapa Singida, wapo wakufunzi wakazi wa mikoa. Kwa hiyo kwa level ya mkoa, ukitaka majibu level ya mkoa, unawakaribisha kwenda kwenye ofisi ya mkufunzi mkazi, uziulizie tu, yeye anafanya kazi kwa karibu kabisa na afisa elimu watu wazima pale ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa wote wako pamoja wamejiandaa kikamilifu kuwapokea wananchi, kuwasikiliza na kuwaongoza kwenda kwenye maeneo ambayo huduma hii itakuwa inatolewa bure kabisa ya mafunzo. Na tuseme tu kwamba baadaye wale vijana ambao watakuwa wanatamani kuendelea na masomo baada ya hapo, fursa ya kuendelea na masomo kupitia mfumo wa sekondari unaotolewa nje ya shule utakuwa unawabeba vile vile. Kwa hiyo fursa ya shule imefanya nini? Ndio imekuja hivyo sasa. Watu wachangamkie fursa kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Na sisi tunasema taasisi ya watu wazima kwamba elimu haina nini? Haina mwisho. Kwa hakuna ukomo wa mtu kutaka kujifunza. Mpaka sasa tayari programu hii imeshafikia vijana 42,000 nchini. Na kwa mikoa hii sisi tunatarajia kufikia takriban vijana 50,000. Na jambo dogo ambalo nilisahau ni kwamba lengo la mwisho, ile higher goal ya programu hii, ni vijana wakimaliza mafunzo waweze kuunda viwanda vidogo vidogo. Mtaona hapa kesho siku ya uzinduzi vijana kutoka Mbeya na kutoka Kigoma wakieleza vile ambavyo wametoka wakiwa hawajui kusoma, hawajui kwenye program, na leo hii wana viwanda wanaviendesha, na sio viwanda vya milioni 10, viwanda zaidi ya milioni 100 uwekezaji wake. Hawa wa Kigoma na kule Mbeya wanatoa ushuhuda kesho hii wakiwakilisha mikoa mingine 10. Kwa hiyo linalokuja hapa ni jambo jema sana kwamba si tu kujifunza nadharia, ni vitendo, na mwisho wa siku wanatengeza ajira zao wenyewe na wataajiri wenzao vile vile. Vikundi ambavyo tunaviunda vinaitwa IPOSA Empowerment Clubs. Vinaundwa wakiwa wapo wapi?
Shuleni. Na lengo ya vikundi hivi kuunganishwa kutoka wako shuleni ni ili kuwasaidia kuwapa support ya namna gani ya kutoka darasani kwenda kuanza biashara zao. Kwa hiyo ziko models ambazo watakuwa wanaelekezwa wakiwa shuleni namna gani wataweza kuanzisha viwanda vyao baada ya mafunzo kukamilika, kwa sababu hatuanzi leo, tunaendelea mikoa mingine sita. Kwa hiyo kuna uzoefu wa kutosha ambao wataupata kutoka mikoa mingine.
Wakati mnatekeleza mradi kwenye mikoa ambayo mmepita, kuna ni kipi ambacho kinaonekana kimekuwa changamoto sana na kwa Singida au kwa mikoa ambayo inakwenda sasa, wito ambao unaweza ukautoa?
Sawa sawa kabisa. Changamoto ya kwanza ni kwamba vijana hasa wale ambao labda hawajui kusoma na kuandika au wengine walikuwa wanajua kusoma baadaye wakasahau, wanafikiri kama kunyanyapaliwa wakijulikana kwamba hawajui. Na niseme kwamba tumejiandaa na walimu wanafundishwa namna bora ya kuwahandle bila kupata unyanyapaa, yani bila kutangazwa kwamba hujui kusoma. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana, wengine walikuwa wanatukimbia, lakini sasa tumewaandaa walimu wana uwezo umahiri wa kutosha kabisa kuwahudumia vijana hawa, kwa sababu nchi yao inawataka na wao waweze kuchangia. Unafahamu kwamba kujua kusoma na kuandika ndio kunamfungulia mtu kupata haki zake zingine. Kama hujui kusoma na kuandika, huwezi kupiga kura kwa raha, utabidi upate msaada. Si umeshaona? Kama hujui kusoma na kuandika, huwezi kuweka saini benki ili upate hela, inabidi uombe mtu aje akusaidie. Kwa hiyo kuna raha unaikosa. Hujui kusoma na kuandika, unaendesha pikipiki, kumbe kuna kibao kimeandikwa hamna kupita hapa, kuna shimo refu mbele, huwezi kusoma. Kwa hiyo inakunyima raha ya kuenjoy maisha. Kwa hiyo tunamfungulia hapo dunia. Kwa hiyo ilikuwa challenge ambayo ni kubwa zaidi, lakini challenge nyingine ilikuwa ni kwamba vijana wanapoanza kuundwa kutengeneza viwanda vyao vile, kuna mahali walikuwa wana ile group dynamics, wanaanza kukosa kuelewana. Tunaweza ukaona safari hii tumehakikisha tumeweka wizara zote za muhimu kuja kutusaidia. Maendeleo ya jamii wapo, ofisi ya waziri mkuu vijana wapo, kule watu wa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii wapo. Ili wote wako pamoja tukusanye uzoefu wetu na maarifa ambayo tunayo, tuwajengee uwezo vijana hawa namna ya kumudu zile group dynamics. Group dynamics. Na sasa our next challenge sasa hivi muda huo tunaikubaliana ni kwamba baada ya kuanza kuanzisha biashara zao ni kusema, je, wana uwezo wa kusurvive? Wanaelewa mifumo ya kikodi? Sasa huko tunakwenda kuona tuwajengee uwezo wale ambao tayari muda huo wanazalisha, waelewe mifumo ya nchi, mifumo ya kikodi, namna bora ya kusema nimepata faida au sijapata nini, sijapata faida, ili uweze kujua wanagawana faida au wanakula mtaji. Kwa hiyo I think hiyo ni challenge ambayo muda huu ndio tunaishughulikia kiusahihi sasa kwa upande wa financial literacy ama kisomo kinachohusu taaluma ya nini ya fedha.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.